Tunataka yatuunge mkono ni pamoja na polisi. Polisi wametumika sana. Tunaposema watu wanauawa, tunaposema watu wanapigwa mabomu, tunaposema watu wanapewa vilema, wanaofanya kazi hiyo ni polisi. Lakini sisi tunawaambia haya tunayoyapigania yana faida kwao pia, kwa sababu ukiacha walimu, kundi la pili linaloonewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ni polisi wa Tanzania. Wanaonewa vibaya sana. Angalia ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali kila mwaka, CAG, kila mwaka ile ripoti, katika sehemu ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi inapiga hela ni Wizara ya Mambo ya Ndani. Sasa unaweza ukaangalia Wizara ya Mambo ya Ndani ndio polisi wako chini yao, lakini bado Chama cha Mapinduzi hawaogopi kuiba hela zao kudadeki, alafu nyinyi mnawachekea serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hawa polisi hawa, tusikilizane, nisafishe njia nimlete mwenyekiti. Hawa polisi hawa wanaibiwa mpaka fedha zao wanazochangia kwenye mfuko wao wa maafa. Baada ya polisi wenye busara kuona serikali haiwasaidii wanapopata matatizo, wakaja na wazo kuanzisha mfuko wa kufa na kuzikana. Wanakatwa mishahara wa polisi, hela zinaenda kule kwa mabilioni, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi bila haya wala uoga, na zile fedha za hao jamaa kuzikana wanazipiga na zenyewe. Hao jamaa wanapigwa mpaka hela za uniform, na alisema hili kila mahali. Wanatengewa mamilioni ya fedha kwa ajili ya uniform, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi inabunyia zile hela, inawaacha wanahangaika, wanajishonea uniform wenyewe. Wanachobaki nacho ni vile vifungo vya chuma tu, lakini kitambaa kila mtu cha kwake. Nikiita hapa polisi wanne au watano, uangalie uniform zao. Mfano brother pale, mwangalie yule, mwangalie yule. Rangi ziko tofauti. Mwingine imekuwa kama kijani hivi inaenda CCM inakataa. Mwingine inakuja kama jani la mgomba inashuka chini inagoma. Mwingine anakuja kama combat ya Chadema vile, unasema huyu ni kamanda, kumbe naye ni polisi, inatoka. Hela zao zinapigwa. Alafu tunaenda, unapofika wakati wa uchaguzi wanakuwa wa kwanza kubeba mabomu. Na hapo bado hawajastaafu, waende wakakutana na mtito wa kikokotoo. Unakuta polisi amefanya kazi, amekuwa mdogo kazini kwa miaka 20 30, mara anastaafu, kikokotoo hakuna, anashindwa kusafiri hata kubeba makabati yake na stuli kwenda kwao Manda, anabaki kung'ang'ania polisi line. Na watu wasiokuwa na huruma watamwacha mwezi wa kwanza, wa pili, wanamtolea vyombo nje, akibaki analia na kusaga meno akijutia jinsi alivyotesa Watanzania wakati akiwa kwenye uniform. Lakini sisi tunaenda kuwatetea. Na niseme kitu kimoja, mimi ni mwenyekiti wa kanda, ni Mbeya ni mkoa wangu, Songwe mkoa wangu, Iringa mkoa wangu, Njombe mkoa wangu wa kichama, halikadhalika na Rukwa.